Ibada tusema baba, tukae kidogo tuweze kuinua uvumba. Ah, niko busy. Nani atainua uvumba kwa ajili ya watoto wako? Hawajui kuomba, hawajui hata kama wanamsikia Yesu hawajui. Lazima awepo Haruni kwa kufanya upatanisho.
Amen.
Lazima awepo mtu. Mungu amesema, lile neno limekuja, tunamwabudu Mungu. Mungu anasema sikio langu si zito nisiweze kusikia, wala mkono wangu si mfupi usiweze kuokoa.
Amen.
Lakini lazima awepo wa kumwita ili afanye, ili aokoe na kuponya. Kama hayupo, matokeo mengine yanakuwepo. Usijifanye kuwa busy hata una muda na Mungu wa kuinua uvumba. Lione hili jambo kama Mungu anavyotupa maelekezo, litendee kazi, wewe na nyumba yako utapona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema 48, akasimama kati ya hao, sorry, 47, sorry. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. 48, akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Akatia, akasimama katikati ya mauti na uzima, akainua uvumba, tauni ikazuiwa. Asingesimama katikati, wote wangeanguka. Mungu anamtafuta mtu, Mungu anamwangalia mtu. Asingekuwepo Haruni mmoja kati yao, akasimama kati waliokufa na walio hai, akasimama kwa ujasiri. Mungu akasema jitenge nao nimalize. Yeye akasema, akachukua ujasiri, akasimama, nasimama katikati yao. Mungu usiue.
Amen.
Mungu atupe hekima.
Amen.
Mungu atusaidie. 48 akasema, akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Mstari wa 49, basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Hivi ulishawahi kuona 14,000 watu wanakufa siku moja? 14,000. Yaani jambo moja tu, siku hii. Ulishawahi kutokea kama hiyo? 14,700 ndani ya dakika. Utaogopa hata kusimama mbele ya hao binti. Sema nikisimama na mimi namalizwa. Mungu anasema simama katikati yao. Sio Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu anasema jitenge nimalize. Jitenge nimalize. Anasema chukua uvumba. Chukua uvumba. Chukua chetezo. Na anapopewa maelekezo akumwambia kimbia, yeye anajitia na yeye anatumia na akili yake mwenyewe.
Amen.
Hapo Mungu ametuweka kuwa ni ukombozi wa wengine.
Amen.
Ametuweka kuwa msaada. Mungu anasema jitengeni, wamenichosha. Hawa wanasema hapana, hasira zako zisifike hapo. Rehemu, rejesha Bwana. Unajua sio wakati inabidi mtu aliyeokoka Ubebe moyo wa huruma, ubebe moyo wa Kristo. Usi wakati wa yani wale wanasema hivi na wewe watajijua tu. No. Ili jambo naliona linakuhusu ni la wale tu. Hapana kanisa, kwa hali yoyote ile, watu wamejifungia mahali wanaomba kwa ajili, atasema watieni kwenye gereza. Lakini kuna mtu ambaye atasema hisi, wamesema leo hatutasali, jina la Bwana libarikiwe. Yaani huko nilikuwa naenda tu najisukuma. Unafikiri hapa ni uponyaji au ni mauti? Tunaweza tukaweka mikakati kwa sababu tujifungie tuombe. Ah, Mungu mimi hapana. Yaani hata rais ameshasema. Yaani wewe unajua msaada mkubwa, unajua ulioko ndani yako. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu tuliopewa kwa kuweza kusimama mbele za Mungu na kutetea wengine? Tutapataje sisi kupona? Tutapataje kupona tusipojali neema tuliopewa? Nani atasimama mbele za Bwana? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atupe hekima. Haleluya. Mungu habadiliki. Biblia inatuambia hawa watu waliokufa ni 14,700 kwa wakati mdogo tu. Mstari wa 56, mstari wa 50, Aroni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania. Akamrudia Aroni, akamrudia Musa pale mlangoni pa hema. Katika huo mlango akamrudia, hiyo tauni ikazuiwa. Amina. Amefanya kazi, tauni imezuiwa, watu hawaendelei kufa, wanaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunaweza tukashangilia tukasema, inakuwaje China bwana? China wameimaliza, wameimaliza tu haraka haraka. Corona imeisha. Unajua Wakristo wako China wangapi? Unajua maelfu, mamilioni. Unajua kwamba hakuna waombaji kama hao. Bwana, imeisha, imeisha, imeisha na ni haraka. Nenda mbele ambao wanamzungusha Yesu wa msalaba. Hawa wanapigana kiroho, hawa wanapigana kimwili. Havitafanana. Tena kuna watu wanaomba, wanaomba, wanaomba kwenye mapango, wanaomba, wanaomba na kuomboleza. Mungu anasikia. Amen.
Amen.
Hebu tuangalie Mungu amesema nini tunapoinua uvumba kama kanisa, nini ambacho Mungu amekifanya? Angalia Ufunuo sura ya 8. Ufunuo sura ya 8. Mungu atupe neema, atupe hekima sisi watoto wa Mungu, tujue kile cha kufanya wakati tulionao. Ufunuo sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Bwana. Ufunuo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tasoma kwa jina la Bwana. Hata alipofungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Hebu fikiria mbinguni kunakuwa na ukimya. Hapa hatujakaa kimya, yaani kila kitu kimekaa kimya nusu saa. Mbingu, unajua mbingu sio kama dunia, yaani dunia Mungu anasema ni kama tone la maji katika ndoo, yani ukilinganisha na mbingu ni kajitu kadogo sana. Sehemu nyingine anasema ni kama mavumbi membamba sana, dunia anavyoiona Mungu. Sasa mbingu ni kitu kingine. Sasa anasema mbingu zikakaa kimya nusu saa, yaani kimya, hakuna hiki, hakuna hiki, lakini kuna kitu kilikuwa kinapelekwa. Kuna vitu vikienda mbele za Mungu mbingu, yaani kama kukaa kimya ni kwamba hiki kitu ni cha muhimu. Bwana Yesu sasa sema nusu saa mbingu zikakaa kimya. Nini kilitokea? Mbingu zimekaa kimya, zinasubiri nini? Angalia mstari wa pili. Tunaona mstari wa pili. Asema nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi. Malaika akaja, mbingu zimekaa kimya. Malaika anakuja anapewa chetezo, alafu anapewa na uvumba mwingi. Biblia inasema ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Maombi yako, maombi nimekwambia ni manukato. Maombi ni tishio kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana shetani akimwona mtu anajitia katika nia ya kuomba, anajua nimekwisha na biashara yangu duniani imekwisha. Na ndio maana anajitahidi sana, usiombee familia yako, usiombee jamaa zako, usiombee hali yoyote inayoendelea. Lakini Biblia inasema, akasema huyu malaika akapewa chetezo na uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu. Moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu, vinapanda mbele za Mungu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Unajua ni vitu ambavyo hapa tunapewa sayansi mambo yanavyotendeka. Akautupa juu ya nchi, kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Sasa vitu vinaharibiwa, ufalme wa giza unaharibiwa, kazi za ibilisi zinaharibiwa. Mungu anategemea maombi yako. Ndio maana mtu akiomba mambo yanatendeka juu ya nchi. Mungu anatuma jeshi. Si unakumbuka Petro alipokuwa Amefungwa gerezani. Herode anataka kumaliza. Kanisa lilipopandisha uvumba, nini kilitokea? Mbingu hazikukaa. Paulo na Sila wako gerezani, walipoinua uvumba, milango ikatikisika, misingi ikatikisika. Sasa kule mbingu zinafanya kazi kwa sababu ya uvumba wako.
Amen.
Ukikaa kimya, kufa hautakufa. Sasa nikakwambia hautakufa. Haruni angekaa kimya, mambo yasingetendeka. Mambo yanapokuwa hayaeleweki duniani, asiwepo mtu wa kupeleka uvumba, hali inazidi kuwa mbaya. Mwambie, jiambie, ninaamini nitaelewa. Hebu sema ninaamini nitaelewa. Sema nitaelewa. Jamani, sema nitaelewa tu. Usimwambie mwenzako, mimi najua leo nitaelewa. Yaani kama nitashindwa kutumia nilicho nacho, nishindwe mwenyewe, lakini ninaamini nitaelewa. Jisemee nafsi yako, ninaamini nitaelewa. Amina. Hapa Mungu anatuonyesha kwenye Ufunuo sayansi ya maombi yetu yanavyotenda kazi. Mungu anatarajia ili atumie kile unachompelekea afanye kazi mwenyewe. Kama hana kitu, hana kitu cha kutumia. Sasa hapo inategemea na level. Mwingine unainua vya kwako, kwenye familia yako, kwenye jamaa. Amina. Anaweka uwezo wake, anaweka majeshi yake. Maana yako majeshi ya adui yanayoleta mauti na mabaya, na Mungu anaweka majeshi yake ili kuleta uzima, ukombozi, uponyaji, uzima. Sasa wewe mwenyewe, Paulo na Sila walipoomba, Petro wakati yuko gerezani, jeshi la adui limemuinua Herode mfalme na kila kitu wammalize, kwa sababu Yakobo ameshamaliza kichwa. Kazi ya adui ni kuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, likaomba, Matendo ya Mitume sura ya 12, likaomba, uvumba ukaingia. Mungu aliposikia akashuka kupitia kwenye uvumba, akaleta nini? Wokovu, ukombozi, uzima. Petro akatoka akafikiri labda ninaota, lakini Mungu alipitia kwenye mfereji wa huo uvumba.
Amen.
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 Alipitia kwenye huo mfereji. Haleluya. Mpendwa, huu ni wakati wa kukaa kimya. Eh? Sisi hapa unaona fahari huyu ametoka. Jamani, kuna jamaa yangu bwana kaka. Nataka niende nyumbani bwana, jamaa yangu bwana kaka. Amekufa na corona bwana. Sasa nitakuangalia, Mungu angejua yani, mimi sio Mungu, lakini Mungu angekuangalia. Kwani ulikuwa unaambia jamaa zako unajifanya unasikitika sasa hivi? Unataka kutuonyesha umesikitika wakati unaenda kwenye msiba. Sikitika sasa tuone kama unawapenda. Ugua kwa ajili yao. Upendo sio kwenda kuzika. Onyesha upendo wakati huu. Namlilia mama yako, namlilia ndugu yako. Hawapo, lakini unafunga, unasema Mungu, nyosha mkono wako na walinde na mabaya. Sasa wewe unataka kutuonyesha moyo wa upendo. Sio moyo wa upendo. Onyesha upendo kwa wakati huu. Unacho kitu cha kufanya mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Unacho kitu cha kuonyesha kwamba kweli unawapenda, unawajali. Fanya kwa wakati ulionao, na Mungu ataona. Sasa utamuulizaje Mungu, mbona haya yamenipata? Yamekupata wewe ulifanya nini? Mungu kashakwambia cha kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsihi Mungu, tumwombe Mungu. Uvumba siku zote unapoinuliwa, Mungu waga anazuia mabaya.
Mungu anaahirisha mabaya. Amen. Amen. Tuangalie mtu mwingine. Tumwangalie Nuhu. Kipengele kingine. Mauti.